Mheshimiwa Rais na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi amefanya kwenye nchi kwa ujumla. Kwa hiyo tunakuja mkutanoni kama vile kama kufurahi kuona yale ambayo Mheshimiwa mwenyekiti na Chama cha Mapinduzi kimefanya kutoka kwenye ilani yetu, basi tunafurahia. Ndo matunda yetu ni haya. Naomba nipite niende, samahani.
Sasa kwa kumalizia, kuna mengi ambayo mnasema mmeyafanya kama chama, na wewe ukiwa kama mbunge ndani ya jimbo lako kuna vitu mlivianzisha na huenda bado mjavikamilisha au mnatarajia kuvikamilisha. Hii ni 25. Babu Tale ataenda kuomba tena ridhaa wananchi wake wamruhusu akamalizie vile ambavyo alivianza, ama atasema sasa ampe kijiti mwingine?
Hapa kama mkuchika, siondoki hapa. Ndio kwanza nimeanza hii safari. Namshukuru Mwenyezi Mungu, I'm too young kwanza. Pili, nina mwaka huu nakwenda kushinda kwa sababu my slogan is talent never fail, na siwazi kushindwa kwa sababu ya kile ambacho chama kimetuletea kwenye jimbo letu. Na mimi nimekuta hali ya jimbo langu ni mbaya na nusu. Katika vitu nilivyoahidi ni 99%. Ukizingatia barabara ya Bigwa Kisaki inaenda kutengenezwa ndani ya uongozi wangu huu kwa kiwango cha lami.
Kiwango cha lami.
Barabara ya Ubena Zomozi Ngerengere tayari ishaanza, haijawahi kutokea kwa kiwango cha lami. Mimi nipo pale ndo imekuja. Ani vitu vizuri humfuata mtu mwema, na mimi ndo mtu mwema wa Morogoro Kusini Mashariki walionichagua.
Okay. Kwa namna hiyo kama utarudi tena na okay.
Nitarudi ilo kama toa, tuseme tu inshallah ya uzima tu.
Utarudi inshallah. Na mama yetu Rais wa Jamhuri ya Muungano ambaye pia ni mwenyekiti wako wa chama, ikimpendeza akasema Tale kwa kile alichokifanya kule ni kizuri, natamani anisaidie kazi, nafasi ipi unahisi mama akikupa kwenye baraza inshallah unaweza?
Naam. Naam. Baraza sijawahi kuwaza, nawaza kuhudumia wananchi. Hayo ya baraza atayawaza mwenyekiti, mimi nawaza nasaidiaje wananchi basi. Yeah.
Sawa, namaliza kabisa. Ukiwa kama kiongozi wa kundi la WCB, yale yanayoendelea kumuona msanii wako akilalamikia kituo cha redio na television ambacho ndo kimempromote kwa asilimia kubwa na kinamilikiwa na bosi wake ambaye ni Diamond na ndo mpenzi wake, ile inaleta picha gani ile
Ana picha anayo moyoni mwake, mimi sifahamu.
kabisa?
Naam. Kwa nini tusizungumzie siasa?
Lakini kwa
Mavazi niliyovaa, kofia niliyovaa, na sipatikani kwenye nini?
upatikani mheshimiwa, kwa sababu wewe pia ni
Napatikana kwenye nini? Napatikana kwenye nini?
So unakuwa mara nyingi jimboni.
Ndio maana basi ni tuzungumze kuhusu jimbo kama hautajali.
Swala la mwisho, umefanya sana sanaa ukiwa nje ya siasa, lakini tumeona mwaka huu kile ulichokuwa unakifanya, wasanii sasa wameinuliwa idadi kubwa kwenye mkutano huu wa CCM wamealikwa. Wewe kama mtu ambaye ulikuwa ukipambania sanaa, kwenye moyo wako unajisikiaje kwa sasa hivi?
Kwanza mtu yoyote mwenye akili timamu hukaa sehemu iliyonona. Nchi inafahamu, Afrika inafahamu, CCM ndiko chama pekee kilichonona. Kuna msanii atakataa kuja hapa? CCM leo jana imetangaza wasanii zaidi ya 300 wako hapa. Ni siku tatu mfululizo na A-list ya aina ya wasanii wote wa Bongo Movie A-list, Bongo Flava A-list, mpaka wabeba nyoka A-list wako hapa. Yote ni kwa sababu gani? Kama watu wanaishi Morogoro wengi wako hapa. Kwenu huko Dar es Salaam unasikia watu wote mmekuja hapa. Maana yake ni tumekuja kusherehekea kile ambacho kwenye kitabu chetu cha ilani tulichokiahidi cha Chama cha Mapinduzi kimetimia kwa 99%. Tumpeni huyu mama amalizie mitano yake ili atimie kila kitu. Alhamdulillah, mimi ni shuhuda namba moja wa yale ambayo Mheshimiwa Rais amefanya jimboni kwangu. Tuna mifano ya kuitazama kwenye mahospitali, maanake huduma ya afya, kwenye maji, kwenye mashule. Tuna kila sababu ya kumsifia mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi ambaye tunamzungumzia Samia Suluhu Hassan. Yeah.
Kuna wasanii hao mwapambania, wana mashabiki zao ambao wako vyama vingine, wengine wanasema wanatumika, wanapewa fedha nyingi kwa.
Ungemuona Eminem amepanda jukwaani akimpigia mtu. It's worldwide. Hapa tunazungumza chama kwanza, vingine baadaye. Beyonce amesimama juzi jukwaani kwenye mambo ya siasa pia vile vile. Ukinipenda nifuate nilipo. Ndio maana ya sanaa sasa. Wasanii wanawaomba mashabiki wao, ukinipenda nifuate nilipo, nifuate paliponona. CCM imenona jamani, CCM oye.